Ya bahari eneo la Gazi katika gatuzi dogo la Msambweni katika kaunti ya Kwale, ambapo nyuma yangu ni wavuvi na wadau katika sekta ya uvuvi ambao wamejumuika hapa kulalamikia ukosefu wa samaki. Labda samaki hii imekosekana kutokana na kuwa sheria iliyotolewa na Waziri Matiang'i kuhusiana na raia ambao sio wa Kenya. Ijulikane kuwa katika eneo hili wavuvi wamekuwa wakitumiwa sana kutoka nchi jirani ya Tanzania ambao ni kabila la Wapemba na ambao wanasifika katika ujuzi wa uvuvi. Ili hali wamekuwa wakisaidia sana raia au wenyeji wa sehemu hii katika shughuli nzima, lakini tangu sheria hii ianze kutekelezwa, raia hapa wanalalamika kuwa kumekuweko na ukosefu wa samaki, na hivi sasa najiunga nao kutuelezea zaidi wameathirika kivipi. Utatuelezea majina yako mama na labda athari ambazo umepata.
Kwa majina mimi naitwa Shufaa Mohamed Bendera. Mimi ni mkaaji wa Gazi. Baba yangu ni Mpemba, alikuja kuvua naye akapata mke naye akaoa na mimi nikazaliwa. Wapemba washakuwa tayari ni baba zetu, ni ndugu zetu. Cha kushangaza kweli hizi sheria zilizowekwa zinatupeleka pabaya sana. Kwa sababu sisi tumetegemea wavuvi. Vijana wetu hawajui kuvua. Sisi tunaleta wavuvi kutoka Tanzania ndio wenye ujuzi na kuvua. Hauwezi kumchukua mtu ambaye hajasoma umweke kwa kazi ya ualimu. Kila kazi zinaenda na vipaji.
Na wewe umeathirika kivipi?
Mimi jamani, mimi nimechukua loni za wenyewe, nimenunua freezer ili mpate kununua samaki, mpate kuuza. Saa hii sina samaki, loni za wenyewe zatakana kulipwa. Hapa niliko nimekorogeka. Ukienda Ukunda nimebomolewa nyumba yangu ya biashara. Nikirudi Gazi, Wapemba wanapewa vikwazo ambavyo yani havitusaidii. Yani serikali kweli imetuweka pagumu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba baba, wewe ndio baba yetu. Tunakuomba uangalie kilio chetu sisi. Hawa Wapemba waje na vibali vyao kama vile kawaida, passport. Utakuwa umetusaidia baba.
Naam, ni hisia tu ya mama mmoja hapa, najiunga na mama wa pili pia ambaye atatuelezea majina yako na shughuli yako nini.
Majina yangu naitwa Saa Abdalla Alidago, ni mchuuzi hapa Gazi. Na shughuli yangu kubwa ni kununua samaki hapa nikapeleka Ukunda. Lakini tatizo ni kwamba serikali yetu imetubana kwa sababu hatuna tegemeo, tegemeo letu ni bahari na wavuvi hasa wanaotufanyia shughuli ni Wapemba. Wapemba ni wenzetu, Wapemba wanatulelea, wanatufanyia maisha yetu yote kwa sababu ya samaki. Kwa sababu Mpemba kweli unasema ni mgeni, lakini tunaofaidika ni sisi watu wa Kenya. Kwa hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais aangalie kilio chetu sisi watu wa chini. Hatuna mshahara, hatuna advance, hatuna marupurupu, hatuna chochote. Tumetegemea hiyo. Tuwasomesha watoto wetu kwa sababu ya samaki. Kwa ajili ya mvuvi, mvuvi mwenyewe ni Mpemba. Kwa hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais ahakikishe au aamue wavuvi wa Kipemba waje wavue.
Na mna mzee pia hapa ambaye anasema kuwa ana mengi ambayo anataka kutapika. Tuanze na majina yako.
Ibrahim Malaya Jumadar. Mimi zaidi nalia kwa rais wetu mtukufu. Yeye ni rais wa nchi hii ya Kenya kutoka mashinani mpaka huko sehemu za juu, lakini ajabu hatujali watu wa mashinani shida zetu. Na nataka kumwambia kijiji cha Gazi kina history kubwa sana, hata aliposoma shule ameiona. Sasa hiyo history imekuja na mpaka sasa hapa kijiji hichi hakija kuwa na uhalifu wowote. Watu wanajivunia, wanatosheka na mavuno tunaopata katika bahari. Na mavuno hayo kama ilivyosemwa ni wenzangu, sisi tunaungana na wale wenye wageni kutoka Tanzania hawa Pemba ndio wajuzi, tunaungana nao ndio tunapata ile petu. Lakini sasa wameambia mpaka wawe na vitambulisho. Wao
Swali langu ni kwa nini nanyi msikue wajuzi?
tunajifunza sasa, hatujakomaa. Kwanza tumeshakatwa na papa karibu mara tatu, tuwaogopa tuenda kichonjo chonjo tu. Sasa tunamwambia rais atufikirie, atufikirie ile matatizo yetu hapa. Maanake sisi tuna sifa kubwa katika mashina yake ya serikali. Hatuna ujambazi vijana wetu, hatuna ukora, hatuna ulevi. Lakini sasa hivi inavyokuwa, njaa haizuiliki. Itatufanya tufanye ukora, tufanye maunga, na hapo si tabia ambayo tunaotaka. Kikubwa taka rais atufikirie, mzee wake mwenyewe anaitambua Gazi. Mimi mwenyewe nilikaa naye kiti kimoja, meza moja, wakati ana nyumba yake hapa State House ya hapa Gazi. Kwa hivyo ni watu kama tuko, jamii hii ni jamii ambayo Kenyatta aikumbuke sana. Kwa ajili tumekuwa na urafiki, muungano mkubwa sana na serikali hii. Kwa hivyo tuombe rais, Bila ni yeye aweza kusema lolote. Tupae hii nafasi, tutafanya mambo taratibu, kama ni lazima iko juu yake, maanake washakuja kuomba vitambulisho wamenyimwa. Wengine nakwambia wana miaka kama 50 hapa, tutafanya na serikali imewanyima vitambulisho. Kwa hivyo sisi hatuna zaidi, tuwaomba rais atukumbuke maisha yetu, tusibadilike, au atujenge kiwanda, watoto wetu wafanye kazi kiwanja, tubadili badili ya bahari. Lakini bila hivyo asije akasikia tumeshika mapanga tunafanya hivi, ajue wao ndio wamesababisha. Basi.
Naam, ni kauli tu ya wenyeji wa sehemu hii ambao tegemeo lao kuu ama wanaotegemea uchumi wao ni katika sekta ya uvuvi. Tutapiga kambi hapa tukizidi kukuletea habari za ziada.